Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ambayo inaonyesha bwana Diamond Platnumz akiwa na watoto wake Mama Dangote, Zuchu pia. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa ambayo inaonyesha pia alikuwepo kwenye gari aina hiyo hiyo ambayo Mama Dangote, Diamond Platnumz na watoto walikuwepo Escalade. Na baada bwana ya hizi video kuwa zimepostiwa, watu wakaanza kusema kwamba he, jamani, kumbe Zuchu pia yupo na hii familia. Sasa hivi haijawa kama pale awali ambapo ilikuwa watu wanaenda mbali zaidi, wao wanasema kwamba au kwa vile Zari Boss Lady hajaja ndio maana Zuchu ameamua kuzurura na hawa watoto kila sehemu ambapo wanakuwepo. Unaona bwana, so ya kila mmoja amezungumza lake kwa sababu watu walikuwa wameshazoea kwamba Zuchu bwana kuonekana na hawa watoto kwake ni nadra sana, lakini sasa hivi imeshakuwa ni kawaida. Unaona bwana, lakini sasa hivi imeshakuwa ni kawaida popote ambapo watoto wapo basi na yeye yupo. Utakapomuona Nillan NJ pamoja na Tiffah basi jua Diamond na Zuchu pia wapo pamoja. Ni kama tu ambavyo Diamond Platnumz bwana baada ya kwenda kule South Africa walipokutana na Shakibu na wakakumbatiana na nini fresh yani. Kwa hiyo utakapomuona Zari Boss Lady basi jua Shakibu yupo. Utakapomuona Diamond Platnumz basi jua Zuchu yupo. Na wale watoto pia wanamkubali Zuchu kama mama yao wa kambo. Unaona bwana, mama yao mdogo, kwa hiyo hakuna jamu yoyote. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa na hapa watu wakaja wakasema kwamba he, kumbe Zuchu jamani, shogangu alikuwepo kwenye gari jamani, au ni kwa vile mama mtu hajaja. Yakaja akasema kwamba oh, hivi amchoke kukiandama hiki kitoto kutwa kukitia midomoni mwenu, mkomeni kabisa Zuchu, kwani hata nyie mna watoto na ndugu zenu, kwa nini hamwaposti? Punguzeni shobo. Yakaja akasema kaona mume wa Zari yuko vizuri tu na Diamond Platnumz na wanasindikizana na watoto ya poti. So naye pia ameamua kufanya hivyo hivyo kwa watoto wa Diamond Platnumz kama alivyofanya Shakibu, akacheka. Jamani. Huyu akaja akasema hana kazi ya kufanya, sasa atafanya sasa ataachaje kuandamana na watoto. Akaja akasema huyo ndo mpenzi wa Mondi. Kwa sababu kwamba pole sana haikufanyika alipo kwamba haikufanyika ulipo jamani. Yakaja akasema Tiffah kawa mdada kabisa yani. Yakaja akasema hiyo ni siku nyingine bwana. Kwa sababu kwamba mbona kama naona gari mbili tofauti. Yakaja akasema kwamba achana na hiyo logo ya Simba, focus na background. Yakaja akasema kwamba oh, anasemaje Tiffah amekuwa jamani mama. Yakaja akasema mambo ni moto WhatsApp why sasa. Yakaja akasema mpenzi wa Mondi. Yakaja akasema kwamba aliishia airport tu. Yakaja akasema kwamba kawekwa kando huko. Maskini ya Mungu. So hapa anasema eti Zuchu kawekwa kando. Yakaja akasema kwamba mbona mna kiherere jamani nyie, kwa sababu kwamba alikuwa kwa Simba, kwa sababu kwamba magari mawili tofauti hayo, mbona jamani, kwa sababu kwamba uongo ese. Yakaja akasema kwamba oh, anasema kwamba hata mimi ningetafuta namna mjue kama nilikuwepo kwenye msafara. So hapa anasema hata yeye kama angelikuwa ni Zuchu basi angelitafuta namna awepo kwenye msafara. Haya, kwamba aoneshe kwamba nilikuwepo kwenye msafara. Kwa sababu kwamba ni bora nimepata uhakika kuwa sio ndege walikuwa kwenye gari mwe. Kweli pesa bwana, kumbe unaweza pata gari linalofanana na ndege. Kwa sababu kwamba Zuchu una roho mbaya sana. Anasema kwamba kaa karibu na watoto wako bwana. Kwa sababu kwamba anasema kwamba umetukomesha wambea Zuchu. Kwa sababu kwamba mama mtu yuko vizuri tu na kwamba mama mtu yuko vizuri tu ila hajakaa nao. Kaposti tujue na yeye mama mdogo kaenda. Kwa sababu kwamba hebu mzumu miwani ndio mtajua alikuwa nao au hakuwa nao. Yakaja akasema sio kweli bwana, hiyo ni alijichukua binafsi, sio hiyo siku. Yakaja akasema hawa wote ni sawa na Shaki. Yakaja akasema kwamba beautiful hair Zuchu. Kwa sababu kwamba mpaka apate mtoto wake atakuwa amechoka kulea watoto wa kambo. Kwamba bwana Zuchu mpaka kuja kupata mtoto wake basi atakuwa amesugua kwelikweli kulea watoto wa Diamond Platnumz.
Yakaja akasema hiyo ni Escalade. ZUCHU yupo na DIAMOND Platnumz na watoto wapo kwenye Mercedes Benz. Okay. Yakaja akasema ujue kufananisha, acha umbea. Bwana yakaja akasema kwamba ni magari mbona kama tofauti jamani, ila yote ni ya DIAMOND Platnumz. Kwa sababu kwamba Bitu Kinao ZUCHU na yeye akanunuliwa miwani kama watoto wake wa kambo na kina Tiffah. Yakaja akasema kwamba sasa kwa nini ajifiche, uongo una kwamba uongo anajipoza moyo. Yakaja akasema kwamba tena akatuonesha ile alamu ya city. Alamu au alama, alikuwa anamaanisha alama, kwamba tena akatuonesha ile alama ya city, ila hii wamepanga bwana ili kutuziba mdomo, hajaenda kokote, kaenda kuwapokea kisha akapiga picha tu shwa. Yakaja akasema kwamba hiyo Escalade Monde alikuwa kwenye Benz. Okay. Kwa sababu kwamba jamani, hebu niachieni Zura wangu, nampenda kweli kweli, msimseme sana. Kwa sababu kwamba du, wenzako wanafanya vitendo, watoto wanatoa, kwamba wenzako wanafanya kwa vitendo, watoto wanatoa majivuno mengi, dada wakaribia kuisha fashion muda wako. Anasema kwamba wapo wapi kina Hamisa Zanzibar Ready. Anasema kwamba sasa hivi wanaugiria. Jamani, huyo alichokiandika sijui nini. Kwa sababu kwamba ZUCHU wala hata hatumii nguvu, tuacheni ujinga wetu jamani. Kwamba ZUCHU hatumii nguvu. Okay. Yakaja akasema kwamba mbona kama background ni tofauti. Anasema kwamba mbona kama anaona ni magari mawili tofauti. Kwa sababu kwamba ndege bwana sio gari na wala hakuwepo hata. Yakaja akasema hapana, ile gari ambayo ZUCHU yupo ilikuwa ni Escalade, ila nyingine alafu ile nyingine alafu DIAMOND Platnumz alikuwa na watoto wake na mama yake. ZUCHU alikuwa kwenye gari lingine. Anasema kwamba na yeye ZUCHU alishindwa hata kusalimia watoto jamani. Yakaja akasema jamani jamani, hapo kwenye ndege yeye na mama Dangote, yupo kwenye ndege yeye na mama Dangote kuelekea Burundi. Yakaja akasema kwamba nimekumbuka wako kwenye ndege kuelekea Rwanda na mama Dangote. Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.